Mtukufu Rais na contingent yako yote, enywe abandu Baluhya. Shomulolakho neshima ikhongo sana khunywe omukofu wenyu khulangwa nende deputy president. Si ni kweli? Mumefurahi na mumefurahi kuja kwake president. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana kwa ajili kama mmemsikiza Moses Masika Weta Speaker, mumuwulirisiye obulayi, muliro luya ilo sawasawa, iyo niyo injira manyira abandu benya banji shibamanyire khusoma mumbayo kwa siasa ikuta, shichira siasa si hasa kwenye omundu umanyire sana, lakini nomuwulirisiye Musalia Mudavadi makhandi witsa owulirisie Papa wa Roma noli nobuchesi shomanya wakhutsitsanga fwe khwakhalekha Ruto khunyala khumulekha kweli? Chinjekho emikhono chenye ikulu endolekho. Rais, sisi watu wa Western tutatembea na wewe, and we are united on that, and there is no argument, there is no debate, and there is no conditions. Rais, hatuna conditions zozote tutakupa wewe. Unatutumikia bure, unakuja hapa unakaa na sisi kwa hiari yako wewe mwenyewe, na sisi tutasimama na wewe. Nataka kuwa kwa ufupi, kwanza nataka kumshukuru ambaye anayeongoza hiki kiwanda, amefanya kazi kubwa sana, na nilisikia mheshimiwa akiuliza anataka kujua pesa zilitoka wapi. Mheshimiwa hapa vandu befu noti nende likofi nomundu mana akhurere likofi lyokhurunga wakhamureba mpesa kano ini yalishi kenaka kaluka mukhuwa macheni. Na mimi nataka kumshukuru rais kwa yale maneno alisema, mambo matatu, na ndio yamefanya siku ya leo sisi tuko hapa. Na pia rais, nataka kukumbusha tu ya kwamba sisi kama viongozi wa wafanyikazi tulimpa anayeongoza hiki kiwanda miaka 2 na sasa imekwisha without an issue of unionization, kwa ajili tunajua wale wafanyikazi wa zamani waliokuwa hapa, wengine bado wako katika nyumba za company, hawakulipwa chochote na wanangojea pia pesa zao. Na hii ikikwisha ya wakulima pia polepole utembee vile unavyotembea hivyo, tumalizane na wale wafanyikazi. Pili, wewe mwaka wa 2023 ulikuja kule Geneva uka-address the International Labour Conference, ukaweka mapu ya Kenya top ya ulimwengu yote mzima, kwa ajili hakuna rais wowote wa Kenya ameshafika huko, na ukatoa sheria za kiulimwengu za kiwafanyikazi. Na pia tutamsihi baada ya hii miaka 2 tuliyompa, atakubaliana na Bwana Francis Wangara ambaye anaongoza chama cha wafanyikazi wa sukari na miwa, waingiliane, wawe na mjadala wa kuwalinda wale wafanyikazi wanakuja hapa. Hiyo ni sheria ya kimataifa. Jambo lingine nataka kukusia rais, sisi tukiwa wafanyikazi tunakupenda kwa ajili wewe mwenyewe una haja ya kutengeneza ajira kwa nchi hii. Mipango uko nayo katika viwanda vya sukari itaongeza wafanyikazi wengi wengi sana, vile ulivyotusaidia katika Wizara ya Elimu kuajiri walimu wengi wengi, na unazidi kuwapatia kazi. Hiyo tunakushukuru na tutasimama na wewe. Hata viongozi wa vyama vya walimu watasimama na wewe. Tunajua mwaka uliopita ulikuwa mwaka mgumu sana upande wa nyongeza za mishahara. Watu wetu wengi haswa kutoka katika public service unions walikuwa barabarani. Sisi kama viongozi wa wafanyikazi tutashirikiana na wewe tuone ya kwamba kama kuna njia yeyote ile pia wanasaidiwa ili Wafanye kazi kwa ku make sure that we spur economic growth of our country and employ more people. Mwisho, Rais, wewe ukikaa ujue there is a lot of attack katika serikali, kuanzia kwa executive ambako wewe mwenyewe huko, na pia nataka kuambia hawa nyo mwaka ulira makhuwa kasha omundu nabola makhuwa kasha shomulamunga omukhono sha shikhola ekasi ta. Omukhana wenyu niusinjilile sha mwalutsa abandu bamwinjilile mu ofisi Nairobi iliya mwana mukhana huyo waziri huyo neyabona abandu barumirwe okhutsia okhumukoyasya neliyelile bwene lileshere liye lyefwefwe abandu bobupande buno tawe, neliye lya abandu bemukulu nembola endio mumanyire shikali kario shokhulenjera mumakhuwa shaifanyi kazi. Sisi tunakatwa pesa mingi, wewe jiandikishe kwanza. Mimi nakaa kwa hiyo board na ninajua iko pesa mingi imetengwa na wakubwa wanakatwa pesa nyingi, na wewe mdogo unaambiwa SHA haifanyi kazi, na iko universal health care ambayo itasaidia wewe hata kama hufanyi kazi, na ni lazima tuunge hiyo mkono na mjiandikishe. NSSF, mimi nimekaa kwa hiyo board, nilikaa ikiwa na portfolio ya 26 billion, sasa iko karibu 1 trillion. Hiyo ni pesa ya wafanyikazi. Na wabunge mnataka mjue, NSSF hawezi kutoa pesa yake kwa miradi kufanya hii. Wakati kijana yako ata retire, akienda kuuliza pesa zake ambiwe hakuna pesa, utasema unaona hii serikali ya William Ruto, serikali ile ya pesa kama huli mirimo. Kwa hivyo NSSF muiwache kando. Hiyo na akiba ya wale wafanyikazi, na tumeongeza. Mtu sasa akitoka huko hatoki na shilingi 40,000, 20,000. Hivi karibuni itakuwa pension scheme kwa wale watu wanaoacha kazi wapata pesa zao mpaka siku ile Mungu atawatoa duniani. Na hiyo ni mipango ya William Samoei Ruto. Nikimaliza, nataka kuambia hivi, ni lazima tusaidie William kwa mambo yake ya kiserikali, kulinda wale wafanyikazi wa polisi, kulinda wale watu wa security agencies, kwa ajili watu wakiwapiga ovyo ovyo, adui wetu wataona sisi hatuna jeshi, na wale wanapiga hawa wana nia yao mbovu. Na sisi, Bwana Rais, matata ikitokea ni mfanyikazi, mama, mtoto ndio tutakimbia. Na tutakimbia tukienda wapi? Tukienda Uganda kulikuwa na moto huko, tutaenda wapi? Na mimi nataka kuwasihi, mwaka wa 2007 nilisema tuangalie katiba ili tumpe masharti president yeyote anayeretire. Watu wakasema watu wale anataka kuongeza Uhuru Kenyatta miaka sijui nini. Haikukuwa hivyo. Mkimuacha loose, anaanza kusema you young people msimame, rise up, protect your properties. Young people wana properties gani ya kuprotect? Badala ya yeye kusema nyinyi msisaidie mali yangu isichukuliwe, ana wasiwasi na mali yake. Mimi sitaki kusema sana, lakini mimi naambia kwa ajili sifichi na siogopi, na nyinyi mjue hivyo. Msimame na rais, msimame na Wycliffe Ambetsa Oparanya, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Wameona mbele na Barasa wenu wa hapa. Nemarira bwene ausho bulayi. Twende hivyo mpaka 2027, mpaka 2032, tunajua pahali tunaenda. Nyasaye mlinde. Shenzi sana.
Bas,